Unaweza kuinua mikono yako juu namna hii tupate kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Hebu paza sauti yako kwa Bwana, mwambie Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki tangu zamani. Wewe ni yule yule jana na hata milele. Unajua kuna wakati tunafikiri Mungu wa zamani na wa sasa ni tofauti, tunahisi Mungu amebadilika. Hata namna tunavyomtafuta tunahisi kuna Mungu wa sasa, lakini Mungu ni yule yule aliyefanya mambo, aliyetenda, aliyetembea na watu na aliyehusika kwenye kila kitu. Ni yule ambaye leo hii tunamwabudu mahali hapa, yule ambaye alikuwa ameabudiwa na kina Elia akaonekana, ndiye tunayemwabudu leo, aliyeabudiwa na kina Musa, aliyekutana na Musa akiwa peke yake kwenye kijiti kinachowaka moto hakina kiteketei. Ni yule yule Mungu ambaye alisema na kina Nuhu, ni yule yule Mungu aliyezungumza na kina Lutu, aliyesema na Ibrahimu, yule Mungu ambaye alisema na Adamu na Hawa, aliyetembea nao kila siku, alikutana nao. Alikuwa ni wawili tu katika hali ya mwili, lakini Mungu haangalii wingi, haangalii uko na nani, anakuangalia wewe kama wewe, jinsi ulivyoamua mwenyewe kuwa karibu pamoja naye. Kwa Mungu anatembea na wewe, kama alitembea na Ibrahimu atatembea na wewe, kama alitembea na watu wengine atatembea na wewe. Asubuhi ya leo tuko hapa kwa ajili ya huyu Mungu asiyebadilika, Mungu asiye kigeugeu, Mungu asiye mwongo, Mungu aliyesema akisema amesema, aliyesema anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yeye anaishi, yeye anatawala, yeye ni Mungu mkuu asiye mbali, asiye mbali, asiyelala, asiyesinzia, asiyesafiri. Hajawahi safiri hata siku moja. Yupo siku zote, yupo. Ukimwita anaonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni siku nyingine tena iliyopata neema, iliyopata kibali. Bwana, umetupa neema, umetupa kibali, siku umeifanya tena ni siku nyingine. Tunaona jua, tunaona anga, tunaona hali ya hewa, tunaona mazingira. Umetuamsha, tuko salama, tuko na afya, umetupa amani, tumekula, tumekunywa, tulilala tukajifunika, tukalala na kwenye neti, tumejifunika na mashuka mazuri, tumepumua, tumeoga. Baba Mtakatifu, tumepata na chai asubuhi. Wewe ni Mungu yule yule, hapana Mungu mwingine. Tumekuita leo, tunakuita leo, tunakuhitaji leo, tuliyekuja ili tukuabudu Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Mtakatifu, tunajiweka mikononi mwako. Ibada hii Bwana tunaweka mikononi mwako. Yesu kaonekane, Yesu kadhihirike, Yesu kajitukuze, Yesu kashuke, Yesu kaseme nasi siku ya leo. Tunakuhitaji, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, hasa nyakati hizi kumalizia ni nyakati za hatari. Neno linasema nyakati hizo zitakuwa za hatari. Tupo katika nyakati za hatari, tunahitaji uweza wako, tunahitaji nguvu yako. Mambo ni mengi, dunia imesonga, inawayawaya, imelewalewa kama mlevi, lakini Bwana umetuamini katika dunia hii. Basi Mungu, tunajua uko pamoja na sisi, tutetee Bwana, tusaidie Bwana. Ndio maana leo tuko mahali hapa ili tukufanyie ibada Baba yetu wa kweli, ili tukuabudu Baba yetu wa kweli, ili tukurudishe sifa na utukufu, ili tutete na wewe, ili tuzungumze na wewe. Tumekuja mahali hapa, mahali pa makutano, mahali pa mkutano, mahali pa kukutana. Tumekuja hapa Bwana Yesu, Bwana Yesu, tusaidie, tutetee. Mungu aliye juu, tumekuja tukiwa tumepungukiwa, tumekuja tukiwa tuko uchi, tumekuja tukiwa Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi mengi, ongeza makofi mengi ya shangwe, mpe makofi.